Jambo wanamemba wa ndoa ya Mkristo, nimesoma programe nakutana mie njo mhubiri wa leo le 12. Leo le 12 nasoma programe nakuta mie njo mhubiri na ninataka anza kuhubiri saa hii bila kukawia, ninataka anza, lakini naona connexion iko mbaya huku kwetu sana, connexion iko mbaya, lakini nitaanza hivyo hivyo juu hii muda njo niko na wakati. Ninasema asante na shukrani kwa wanandoa wote ambayo walinikubali na mimi niingie katika madhabahu ya wanandoa nitoe neno lake. Kwanza ninashukuru mbeba maono wetu ambaye alitusaidia akatutilia hiki kikundi cha wanandoa. Baba, Mungu akubariki, akubariki sana. Unakutanisha mataifa na mataifa, watu wa nchi zote wanakutanana humu kusikia mausia ya Mungu. Mungu akubariki na zaidi akupatie mwisho mzuri kwa kazi ambayo unafanyia Mungu. Mungu akupe neema ya kuwa na mwisho mzuri, baba yangu Bishop Ezra. Nashukuru wamama wote, tunasema asante waadmini wote. Tunashukuru mama Mzungu, Mungu akubariki mama. Tunashukuru mama Elizabeth Kishasa, Mungu akubariki. Tunashukuru mama Angelani, mama Chantal USA, wa mama, Mungu awabariki sana, awapandishe viwango vya juu sana. Tunawapenda sana wamama yetu kwa jinsi mko mnatushauria katika kundi hii. Vile vile na mwe Mungu awapatie mwisho mzuri. Kwa majina ninaitwa Neema Victorine, ninaishi Malawi. Kawia tunaanza utangulizi wa somo letu. Tunasoma neno la utangulizi katika hivi vipande nimetia hapa. Wakorinto wa kwanza 13:4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali, haujivuni. Upendo ni neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto linasema upendo hautakabali na upendo haujivuni. Mtu akikuwa na upendo hawezi kujivuna. Mtu akiwa na upendo hawezi kutakabali. Mtu akikuwa na upendo utamwona kuwa na zile aina, anakuwa mvumilivu, huvumilia. Ndio tunataka kwanza kutanguliza. Mtu akiwa na upendo anavumilia, hatakabali. Sijui kutakabali ni nini mtu akiwa na upendo. Katika kitabu cha Wakorinto linasema upendo hautakabali na upendo haujivuni. Mtu akikuwa na upendo hawezi kujivuna. Mtu akiwa na upendo hawezi kutakabali. Mtu akikuwa na upendo utamwona kuwa na zile aina, anakuwa mvumilivu, huvumilia. Ndio tunataka kwanza kutanguliza. Mtu akiwa na upendo anavumilia, hatakabali. Sijui kutakabali ni nini mtu akiwa na upendo. Tunasoma tena hii Petro wa kwanza mstari wa 3 mpaka 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuilike. Amena. Petro naye anazungumuza aseme, tafadhali enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Methali 16 mstari wa 17 tunasoma ase, njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu, yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Aseme njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu, na uovu, kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake anahifadhi nafsi yake. Mwenye anashika njia ya Mungu, mwenye anashika njia yake, mwenye anajitenga na uovu, neno la Mungu linasema aseme anahifadhi nafsi yake. Amena. Tenda zaidi, ilikuwa ni utangulizi. Tunataka ingia katika somo letu. Titre ambayo tuko nayo kwa huu mwezi wa Julai, kiburi. Titre kiburi. Tunashukuru walimu wetu wenye walitangulia mbele. Mungu awabariki walimu wetu wenye walitangulia, wenye walianza mwezi wa sita, Juni walianza, Mamukwe na Mwalikazi. Mungu awabariki walimu wetu wenye walitangulia mbele. Sasa somo letu, kiburi ni nini? Tunataka sema kiburi ni nini? Kiburi ni hali ya kujipandisha juu sana na kuwa na dharau ya juu, pia kukosa kujishusha. Ndio maana ya kiburi. Ni hali ya kujipandisha juu na kuwa na dharau ya juu sana na kukosa kujishusha. Kuwa na kiburi, anajipandishaga sana sana, inakuwa yeye njo yeye, anajiona kama yeye njo Mungu alimfanyaka kuwa mzuri kupita watu wote. Anajipandisha katika hali yake yote, hata akikuwa mundoa, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume. Twende kwa wanawake kwanza. Akikuwa na kiburi sana, anajipandisha sana, Bwana hana muda hana saa ya kusema na yeye, kwa sababu anajiona kama yeye ndio yuko juu, anajifanya kuwa superiere kuliko bwana yake. Pili, mtu mwenye kuwa na kiburi anakuwa na dharau. Mungu aturumie sana. Kikuwa na kiburi anakuwa na dharau sana. Utamwambia nini? Uko na nini ya kumwambia? Ukitaka kumwambia anakushusha, anakupandisha, anakushusha, anakupandisha. Ukifika kwake hata karibu hata kupatia. Mungu aturumie sana wa mama, Mungu aturumie sana wa baba. Naona mtu anatia kiburi cha sana na zaidi, manake anadharau, hataona kama watu ni watu, hatajua kama wengine wanafulaga, hatajua kama wengine wananawaga, hatajua kama wengine wanajipakalaga mafuta. Dharau ya zaidi. Ukiona mtu wa namna hiyo analemewa na kiburi. Pia hata jishusha. Iko juu kwa juu.
Iko juu kwa juu, ujue huyo mutu shetani iko na nafasi kubwa ndani mwake, na utakutana huyo mutu shetani anamtumikishaka juu. Mie ukikuwa na kiburi sana na sikuitaka ingine jina, lakini kwa siri sitakwambia juu usinitukane, na kuitaka shetani. Mie mtu wa kiburi wote namuitaka shetani, kwa sababu shetani njo baba wa kiburi. Na ukikuwa na kiburi ujue kama uko mtumishi wa shetani, hautumikiagi Mungu. Hata kama unaimbaga kanisani, hata kama unaombaga kanisani, hata kama wenje unakuwa unahubiri sana, unahubiri na watu wanasema amina, kweli leo papa alihubiri, leo mama alihubiri. Ukikuwa na kiburi, haiko Mungu ndio mwenye utatumikia, unatumikia shetani. Mungu atuhurumie sana. Tutamtambua namna gani mtu wa kiburi? Huyo mtu wa kiburi tutamtambua namna gani? Tutamtambua katika hali ine. Mtu wa kiburi anakuwaka mjeuri. Mtu wa kiburi anakuwaka mwenye majivuno. Trois, mtu wa kiburi anakuwaka na ukaidi. Na kadri mtu wa kiburi anakuwaka mpumbavu. Nita nani hii ya ine, mtu wa kiburi ya upumbavu. Tusome Esteri 1 mpaka 15. Tusome katika jina la Yesu. Tumfanyie je Vasti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba, kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Tunaona huyu malkia Vasti mke wa Asuero, namna gani alivyofanya kiburi ya upumbavu. Bwana yake anafanya karamu, anamfanzia yeye karamu yake yeye pamoja na wamama, na yeye bwana anafanya yake karamu pamoja na wapapa wa presida wa nchi zote, wa premier ministre bote balikuwa pale na babibi yabo, bale ba presida bale ingine nchi balikuwa pale na babibi yabo. Anafanya karamu kubwa, na inafika sasa kwa muda ananogewa, anasema muniletee malkia, wenzangu wanaume wamuone. Malkia kwa sababu alikuwa anajaa kiburi ya upumbavu, akakatala, sitaenda. Banatuma batu mwende mumlete, anakatala, mie sitaenda kule. Wale watu wakaenda mbele ya mfalme wakamwambia, anakatala hata kuya. Na bale watu wa chini ya mfalme bakatoa decision, bakasema tumfanyie nini huyu mtu, huyu mama, kwa sababu iko na kiburi ya bandugwe. Mtu akikuwa na kiburi ya upumbavu inamtoaka kwenye ata anaweza kuikala, mtu kwenye anaweza kuishi. Kiburi ya upumbavu inakuwa na degrade mutu, de fonction yako inakutoa kule juu ya upumbavu wa kiburi, unakuwa kaporali. Huyu mama banamfanzia sherehe, lakini juu ya upumbavu akakatala kuitwa premiere dame. Mungu atuhurumie sana. Bwana anamuita mpresente mbele ya wengine, yeye anakatala. Penzake wakamwambia mfalme, unajua sie tunataka cheza na hii dili, huyu mama hata lala mwa hii nyumba, juu huyu mama akibakia mwa hii nyumba hatutakuwa na la kusema tena mbele ya babibi yetu, hatutasemaga kitu.
Banamuke batatunyamba juu ya vichwa, na kwa hiyo huyu mama atoke. Huyu mama kweli kwa ajili ya kiburi ya upumbavu akatoka kuitwa malkia. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusamee wa mama, tusiwe na kiburi ya upumbavu. Matokeo yake au hasara iliyomo ndani ya ndoa ya mtu wa kiburi, ndani ya ndoa yenye batu banajenga ndoa juu bibi iko na kiburi, bwana iko na kiburi. Matokeo yake ni nini au hasara yake ni nini? Inaleta ugomvi ndani ya ndoa, ndani ya ndoa ya batu benye banajenga juu ya kiburi. Ugomvi haishaki mule ndani. Unakutana bwana iko nasemea kwa sauti ya kwanza, bibi alishakuwa kwa sauti ya mwisho. Kelele, hakuna kupatana. Shetani anajipatia nafasi ya hii ndoa yenye bibi iko na kiburi na bwana iko na kiburi. Hii ndoa inakuwaka na kelele nyingi sana, hakuna mwenye atashuka mwa hii ndoa. Kila mtu iko juu. Matokeo yake ya hii ndoa ya mtu mwenye kuwa na kiburi, hakuna mwenye atasamini mwenzake, hakuna. Hii ndoa haikwagi inashauriwa kuwa na kiburi. Tokeo moja ya kwanza hiyo. Ya pili, matokeo ya hii ndoa yenye iko na kiburi, ya pili inakataka maongezi. Hii ndoa yenye kuwa na kiburi abaonge yake bibi na bwana abaonge yake. Sasa ujiulize mama, ujiulize baba, kama hamuonge yake eske ile tunda kweli naliwaka salama? Manake nyumba yenu shetani njo anakwaka na idirije juu ye njo baba wa shetani, na mwe wote mko na viburi, hamuna hata saa ya kusema tuzungumuze banduku, au hamuna hata saa ya kusema tutengeneze banduku. Hivi yenye tuko amo vitatuletea hasara, vitatuletea ndoa yetu kuvunjika. Amuko kule, bibi iko mzake na bwana iko mzake. Mfano moya, siku moya niliendaka seba mama, tunaenda tunazunguluka mwisho wa mwezi, tunaenda tunalomba franga. Nikafika kwa dada umoya, bwana yake akukua, alikuwa iko kukazi, akakuya ule dada kwambiaka baba karibu, hata bwana aliingia naye, bwana kutuambiaka sea mjambo wala, akajingilia direct mshambre, tena akatoka mshambre. Mimi nilikuwa pale nikasema hata nikapigwa na buto. Nikamwambia dada, ni nini bwana, mimi naona papa anakuya, haumwambia hata kaburi. Akanambia mama, nishachoka. Huyo baba hata umkaribishe anakuwaga sasa vile mwenye kuna viazi mkinywa. Na mimi nishakachoka namuonaga hivyo hivyo. Nikamwambia hapana mama, hautajilipishia kisasi, weye ni mwanamke, uwe na mkaribisha, usichoke, uwe na mkaribisha. Unajua kukazi kuko vya mingi, wenda alikuwa kule kukazi balikuwa wanamkwaza kuko mwenyewe hajui kujerea hasira, anaileta paka kunyumba, unakuwa namkaribisha. Kanambia nishachoka dada, na bangali ba jeune marie kusikia hiyo ndoa. Nikaingia kumashauri, nikamshauri, nikamwambia hapana, wewe uko Mkristo na uko na huduma kanisani unaimbaga, usifanye hivyo. Bwanako hana huduma, anajingiliaga natoka mkanisa, usikuwe vile na kiburi. Ujue kusamea mume wako, unamkamata hivyo hivyo, wewe ndio unaanza kumsemesha, usichunge yeye aseme oh, mie njo nichunge yeye njo au nanisemesha au nichunge siku atanisemesha mzuri njo nimpatie karibu. Hapana, wewe njo uanze. Nikashauria gisi niliweza na nikatoka. Nini kuko baba nao biko na kiburi hapa chini kuko bapapa biko na kiburi. Ukishaona tu mwanaume anajengea se mie njo kichwa cha nyumba, Hakuna mwenye atasema mie njo kichwa cha nyumba. Ukiona mwanaume yuko napenda kusema sana mie njo kichwa, anasababu kama na mabega nayo iko na samani, kichwa kingebakia muhewa kinapaswa kiwe na shingo na mabega. Ujue papa na iko na kiburi. Madhara ya tatu ya hii ndoa yenyewe inajengwa juu ya kiburi. Shetani iko ndani ya hii ndoa. Hii ndoa haina uaminifu. Hata bibi hataaminia bwana na bwana hataaminia bibi. Habana uaminifu ndani mwao, hakuna. Kila mtu iko na shakia mwenzake. Hivi mama fulani anaenda na kawia msoko, utakutana anaenda kuvyake. Mama naye hivi mama baba anakuya afikishage hizi saa hayatoka mkazi, maana yake hivi alipitia kubale ba mama ba pembeni. Maana yake unakutana haina uaminifu. Bibi haminie bwana na bwana haminie bibi. Ndoa yenye shetani iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana wanandoa. Tunataka enda katika mambo matatu yenye itatusaidia kuepukana na kiburi ndani ya ndoa zetu. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kujishusha, na mwa hiyo kujishusha inafaa kujua mipaka yako na udhaifu wako pia. Jambo la kwanza ni kujua kujishusha. Ukijua kujishusha na utajua mipaka yako. Kama ni wewe mama, unajua mipaka yangu ni hii, mie bwana yangu ni kichwa cha nyumba, napashwa nimheshimie, napashwa nimutii. Na wewe baba unajua mie njo kichwa, napashwa nipende sana mke wangu. Lakini kama haujue mipaka yako, haujue fonction yako ndani ya ndoa, bana, itakuwa ni hasara, hasara, hasara. Kila mtu ndani ya ndoa anapaswa kujua nafasi yake, anajua mipaka yake. Amen, amen. Mnisamee sana wandugu, ningali nahubiri, siamaliza bado, siamaliza, mnihurumie sana, mtakia tia hivi kama namaliza. Connexion iko nanizingua sana. Mnisamee sana wandugu, ningali nahubiri, siamaliza. Ya pili, ujue kuomba msamaha. Kama unakosea mwenzako, unamwomba msamaha. Wakati unakosa, unakuwa tayari kuomba msamaha. Na hapa utaepukana na kutia kiburi, na hapa utaepukana na kutumikia shetani, juu njo baba wa kiburi. Ukikosa na wewe mama, kama unakosa unajua nishamkosea bwana yangu. Mambo ya pili, ujue kuomba msamaha. Kama unakosea mwenzako, unamwomba msamaha. Wakati unakosa, unakuwa tayari kuomba msamaha. Na hapa utaepukana na kutia kiburi, na hapa utaepukana na kutumikia shetani, juu njo baba wa kiburi. Nilisha deborde, nilishakosa sana. Unashuka, unamwambia papa unisamee, ile wakati tulikuwa nazungumza, hapana, nilideborde, nilikukosea bwana yangu, unihurumie. Na kweli utaepukana na kiburi ndani ya ndoa. Na hata ukikuwa wa kutengeneza, juu hautaanza na hasira mwanzo wa usubuhi mpaka magharibi. Neno la Mungu linakatala. Na ukijua kutengeneza na ukijua kuomba mume wako msamaha, ukijua kuomba mke wako msamaha, hii ndoa shetani hatapata mlango, hatapata nafasi ya kuvuruga hii ndoa. Ukijua hii mambo matatu, shetani hatapata mlango.
Kwa sababu shetani anakuwaka mwivu ya ndoa zenye zinapatana. Hey. Mambo ya tatu ni kuwa na roho ya uvumilivu. Kuwa na roho ya uvumilivu. Ugomvi ukitokea, kama mwenzako ana manifestia hali yenye haikupendezi, unajua gisi utaivumilia, unajua gisi utaigere. Kama mwenzako ana manifeste makaprice zenye haziko sahihi, unajua gisi utazivumilia. Hapa utakuwa unaepukana na kuingiza kiburi ndani ya ndoa. Ukiwa mvumilivu dada, ukiwa mvumilivu baba, utaepukana na kiburi. Hakika hakitapata mlango kuingia ndani ya ndoa yako. Amen. Twende kuona faida mbili ndani ya ndoa yenye iliweza kashinda shetani, ndani ya ndoa yenye haina kiburi. Faida mbili ambazo tutakwenda kuziona ndani ya hii ndoa yenye ilisemaga si hatutaingiza kiburi. Ni mama sitakuwa na kiburi, ni baba hatakuwa na kiburi ndani ya ndoa. Twende kuona faida hizo mbili. Faida ya kwanza ya hii ndoa yenye haina kiburi, mahusiano inakuwa na nguvu sana, na shetani hatapata nafasi, na kila kenye batafanya kitafanyikiwa, kwa sababu ndani ya hii ndoa kuko nguvu. Wanapatana, wanasamaniana. Faida ya pili ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi. Faida ya pili ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi ndani mwake, inajenga juu ya hekima na amani. Ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi, inajenga juu ya hekima na amani. Faida ya kwanza ya hii ndoa yenye haina kiburi, mahusiano inakuwa na nguvu sana, na shetani hatapata nafasi, na kila kenye batafanya kitafanyikiwa, kwa sababu ndani ya hii ndoa kuko nguvu. Wanapatana, wanasamaniana. Faida ya pili ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi ndani mwake, inajenga juu ya hekima. Neno la Mungu linasema si mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Manake mwa hii ndoa yenye haina kiburi, mwanamke anajenga pole pole ndoa yake, pole pole, ana relax mkujenga ndoa yake. Ndoa yao iko nguvu, iko nguvu, ibanania mamoja. Baba akipokea, kama ni mtumishi, analeta salere yote, anaambia bibi nilipokea ota, analeta bie ya bilte yake ya pei, anaonesha bibi yake, na wote wanamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hakuna kudanganya mwenzake ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi. Hakuna ujeuri ndani ya hii ndoa yenye haina kiburi. Hakuna majivuno ndani ya hii ndoa. Hakuna hata upumbavu ndani ya hii ndoa. Wote biko baerevu, ni bibi iko mwerevu, ni bwana iko mwerevu ndani ya hii ndoa. Anaanza na msingi na anatia ile jiwe yenye waasi walikataa, yeye ndio anaanza nayo fondation yake. Mwanamke mwenye hekima anajenga bien, anajenga na neno la Mungu nyumba yake, anajenga, anaanza fondation na Yesu Kristo. Amena. Anajenga nyumba yake pole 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 pole. Hii ndoa yenye hamna kiburi. Iwe baba Naye mwa hii ndoa yake ana relax kabisa, anatulia juu hamuna mugomvi, na watu wengi wanawaiga, watu wengi wanataka mashauri kwao na hawatataka kusikia vya nje. Unajua vya nje vinaletaka, vinapandishaka banamke KIBURI. Unajua sasa sie wenyewe tunatumikaga sasa, mnaingia sasa mligala, mnaingia mrepo ya kazi bwana, mnaanza kuongea sasa, kila mtu anaanza ongea zake. Mie bwana yangu ananifanyiaga hivi, mie bwana yangu hawezi ona kakiato kazuri asiniuzie. We mwenyewe bwana yako hakuuzi yake, mama we unakuya kule unatoka kukazi, bwana hata kusemeshe, bwana hata kubebe huko hauko kule. Lakini mwa hii ndoa yenye haina KIBURI bile habiko kabisa. Haitasikia mashauri ya nje. Ni bababa banaume banatetanaga, banaume banatetaga banamke sana. Baba mwenye hii ndoa haina KIBURI hakwage nafuata mashauri ya nje. Asa mashauri ya nje ndio itamjengia ndoa yake. Kuna kia kuta haitafuata hata mashauri. Tuliona ile nani ya mwezi wa 6, hatafuata mashauri ya mama mkwe, kuko mama mkwe babaya, hatafuata mashauri yake. Anajenga juu ya lile jiwe ambalo lilikataliwa na waasi ndoa yao. Amena. Hata jivuruga ni mama akipata kidogo na anisha bwana yake, salere yao inakuwa moya. Kama mama anachuruzaga, kama mama anatumikaga, analeta bwana anapashwa jua salere ya bibi yake. Na bibi hata kopesha kule kukazi kuna kiabi ya mingi ase balipitisha kasutie niliuza bila bwana kujua. Mwaindo habiko vile. Bwana, mimi niliona mama fulani alileta kasutie na mimi nilikapenda. Kama bwana tamruhusu uza na nauza. Ndoa yenye haina KIBURI, watu wanasikilizanaka, watu wanania mamoja na wanatanguliza Yesu ndio abanzie fondation ya nyumba yao. Amena, amena. Basi naishia hapa kwa siku ya leo. Wamenipa siku moja. Neno hili ndogo libakie kwangu na kwako, litusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Neno la Mungu kama vile taa ya miguu yetu litusaidie, lituongoze. Hili neno, hii mashauri yenye tuko tunapewa ya hii ndoa itusaidie. Mimi najua benye biko mwa hii ndoa, ba mama benye biko mwa hii ndoa habiko mwa hii teme ya KIBURI, habiko amo. Najua bababa benye biko umu habiko ba KIBURI. Hili neno lenye biko na tushauria litusaidie, na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Kristo, mnalamka mzuri. Mie ni Patriarche Hebron a partir ya Lubumbashi. Mitu nisharemarkaka pasteur akiwe pasteur, apôtre, mchungaji, bamingi tu ni Bakristo beko ako me bamingi nao ni bapagano benye kutulizana pa kanisa mu ministere. Ile saa iko masikini akipate 1000 francs 2000 anamwonyesha mama, akishapata tu kamakuta tu kakweneana franga tu ya kweneana, mama hana tena, anatoka muniveau yake ye mchungaji anapanda niveau, mama anabakia wa niveau ya chini, asimonee mo tena na kapitala hata mwonyesha tena na salaire hata mwonyesha tena, kwa sababu anapanda niveau. Kama sikwanzaka kuongea Kifransa hapa anaanza ongea Swahili kuchanga na Kafranse ha? Nishonaka vile vitu sana, ni mambo tunakataka hapa Lubumbashi presque après hata 2 semaines, wiki mbili mtakata ile mambo, nyuma wiki mbili mnakata ile mambo, nyuma mwezi mnakata ile mambo. Njo tu constat yangu ni niveau tu ya bapasteur njo inapandaka, maake ya ba mama yo inabakiaka chini, sijue kama ni constat kwa batu bote.
Jambo jambo tena wanandoa ya Mkristo.
Ninataka jibia kuswali ya huyu papa kama njoo die e. Baba yangu nataka kukujibia, nasema hivi, kwa hiyo niveau ya mtu kama alikuwa na niveau ya chini, akipata franga anapanda juu, haidipende na mwanamke tu au mwanaume tu, ni mwenyewe atashituka mshtuko ya franga munyumba, na njo mwenyewe atapanda. Hata ba mama unakia kutana kama franga zinaingia munyumba, naye anashanje comportement, hata ona wenzake wanamke tena kama ni wanamke, madeni inakuwa mingi, asione sipere inapita inakuwa yake, baze rishe zishatupa valere, naye akiona inakuwa yake. Si bwanangu atapokea mwisho wa mwezi ataleta makuta, na bwanangu anakuwa na salere uta madeni madeni na madeni inakuwa mingi. Hiyo comportement ya kubadilika haiko ya mwanaume tu, na banamuke nao banabadilikaka, ndio naona naye kiburi inapanda. Nataka jibia hii swali ya papa kama kiwai. Probabilite ya kwanza, maana yake baba kama haoneshi valere salere, hataki mama ajue salere yake au juste ni ngapi. Maana yake utakutana huyo baba iko na mchipuko wake kule nje, hawezi zileta tena zile franga zote azioneshe juu sana, zitoa pale mupresence ya bibi yake. Bibi yake atamwambia hizi zinaenda wapi? Njo kwa maana hawezi sema kweli hapa kusalere, juu anajua iko na mwenye ataweza zikatia eko huko nje. Nani ya kwanza hiyo? Wenda baba anakuwaka anaogopa kuonesha mama salere yake, wenda mama haiko mwaminifu, anakuwaka anatumia franga mubaya, akiona tu franga zinaingia yeye hatafanya hata ekonomia ya chakula tena, inakuwa kuvuruga, inakuwa vurugeni. Franga kama haziaisha mama hata tulia, huyo anakuwa kukogotana na madeni, njo inatuma wenda somewhere papa naona hata nikimwonesha huyu mama hizi franga hazitafanya mwezi omwe, mie peke nizijere mie peke. Bwana Yesu asifiwe sana.